Serikali ya kaunti ya Mombasa imeanza kukagua upya hati miliki za ardhi katika hatua ya kukabiliana na mzozo wa mara kwa mara wa ardhi katika sehemu hiyo. Zoezi hili linaongozwa na Wizara ya Ardhi ya Kaunti.
Kaunti ya Mombasa imekuwa ikishuhudia misururu ya maandamano ya wakazi wanaolalama kuhangaishwa na mabwenyenye kuhusu umiliki wa ardhi.
Nimeachwa mimi na watoto wangu sita. Sijui hao watoto nitawapeleka wapi. Hata watoto nao wamekuwa wameoa, wana watoto wao. Leo hii ugatuzi hii mimi niondoke niende wapi?
Licha ya kuwasilisha malalamishi hayo kwa asasi husika, bado joto hili linavuta ni kuvuta imekuwa kiasi cha viongozi kutaka suluhu ya haraka.
Watu wako hapa, hawatatoka, hawatoki leo, hawatoki kesho. Watafute biashara nyingine ya kufanya, kwa sababu hii imekuwa kama biashara. Watu wanafanya biashara ya mashamba na haki za watu ama binadamu ambao katika sehemu hizi.
Huyo mtu alikuwa wapi wakati watu wanachimba msingi? Huyo mtu alikuwa wapi wakati watu wanaanza kuweka block ya kwanza? Huyo mtu alikuwa wapi wakati sasa nyumba imejengwa? Huyo mtu alikuwa wapi wakati stima imevutwa? Huyo mtu alikuwa wapi mpaka misikiti imejengwa? Hatutokubali na hatutaruhusu.
Ili kutatua mizozo hii, serikali ya kaunti imeanzisha mpango wa kukagua upya hati miliki na stakabadhi za hati miliki ili kubaini wamiliki halali.
Ina lengo la kuweza kusafisha sitofahamu zote hizo na nyinginezo ambazo tutakuja hapa na tutazijua leo, na ili tukiwa kule ofisini na kamati itakaa ili iweze kutatua hizo shida zote ambazo zitapatikana kwenye zoezi hili.
Manake utakuta mtu yuko kwenye ardhi na kumbe kuna mwenyewe anayemiliki pale. Sasa utakuta sana sana tu ukija hapa kwa DC unakuta cases ni nyingi. Huyu anakuambia ni kwangu, yule anakuambia ni kwangu.
Hili zoezi litazuia fujo, maanake watu wengi, ploti za watu zimekuwa crouched. Mtu una namba yako ulipata kwa kaunti, kijafika kwa ploti yako imeandikwa jina mtu mwingine, unashangaa, ama ukute ploti yako imejengwa.
Shughuli hiyo iliyozinduliwa eneo la Mikindani inatarajiwa kutekelezwa katika maeneo bunge yote sita ya Mombasa. Haya yanajiri huku mizozo ya umiliki wa ardhi kati ya maskota na wamiliki wa mashamba ikiendelea kushuhudiwa kila mara. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen.